Waziri wa Uchukuzi na Ujenzi James Macharia ametangaza kuwa sekta ya uchukuzi inaendelea na shughuli zake kama kawaida licha ya hofu ya maambukizi. Amesema kusitisha shughuli katika sekta hii kutaathiri pakubwa uchumi. Akizungumza katika ofisi za kaunti ya Murang'a kwenye mkutano na gavana Mwangi wa Iria pamoja na wawakilishi wadi, Waziri Macharia hata hivyo amesema kuwa wizara yake itahakikisha mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya kwa kudhibiti msambao wa korona imefuatwa vilivyo.
But because of the third wave, we are going to tighten some of these areas, like, for example, the SGR, which, as you know, is even going at night. For matatus, we would like to work with the county governments to make sure the bus stops, matatu stops are properly managed.
Wizara ya Afya imetangaza kuwa wimbi la tatu la korona lina makali na visa vinaongezeka kila uchao, hivyo kuwataka wadau katika sekta zote kuwajibika.
We have the largest ICU with 35 beds. So far, I think our bed occupancy is about 10 or so. We still can accommodate patients from other areas. And that's the kind of investment that we had to do at that time in order to save our people.
Wakenya wengi wanaonekana kupuuza mikakati ya kukabili janga la korona, jambo ambalo serikali imesema itaathiri pakubwa hatua za kupambana na janga hili.
But to me, we shouldn't allow people in public places if they are not on masks. And we are going to enforce it and even put fines. So I think we need to get into a more stringent, I mean, to a more stringent position whereby we are making it law for people to put on masks.
Kilichosalia ni kuweza kuona mikakati ipi ambayo serikali itaweza kuiweka ili kupunguza msambao wa korona. Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.